Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sifu Yesu Kristo.
Amina.
Ni muda mzuri ambao tunakwenda kusikia maneno ya Mungu. Katika halaiki hii tuko watu wa dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo, kwa sababu ni jambo ambalo linakusanya watu wa kila aina, jina langu ni Stefano Saidi Mhando, ni mchungaji wa kanisa la Calvary Prayer Church pale Makanya. Namtumikia Mungu pale, lakini siko Makanya peke yake. Sasa hivi niko dunia yote.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Dunia yote inanijua kwamba kuna mtu mmoja yuko Makanya anaitwa Bishop Kamanda Stefano.
Amen.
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 Niwape pole waombolezaji wote. Pole yote ipi inatuhusu sisi wenyewe, kwa sababu ni kipindi ambacho tumeondokewa na jembe la Bwana, lakini hatuna budi kuweza kukubaliana na matokeo. Sema amina. Sitahubiri muda mrefu, nitahubiri muda mchache kwa sababu unasikia mawaidha msikitini, unasikia mahubiri kanisani. Kwa hiyo sitakuchosha, nitakukumbusha tu.
Yes.
Maana tumewekwa kukumbushana. Sije ukasema wale wachungaji hawakumbushi. Hapa hapa tutakumbushana. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo nitasoma kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Biblia inasema, ni mstari mfupi sana, unasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Huyu ni Mtume Paulo wakati amepeleka Injili maeneo ya Filipi, ambayo kihistoria ni mji ambao upo katikati ya Makedonia, na huu mji wa Filipi uliasisiwa na mfalme Filipo wa pili. Kwa hiyo ni injili ya kwanza ya Mtume Paulo aliyoipeleka Ulaya, ambayo kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni Ugiriki. Sasa mimi siko huko, nataka niwe hapa kwenye pointi. Paulo alikuwa anaelezea kama ushuhuda wake ama maisha yake aliyokuwa anayapitia katika injili. Paulo alipitia wakati mgumu wakati anatangaza habari za ufalme wa Mungu. Ikafikia wakati akawaambia watu, akawaambia, kwangu mimi kuishi ni kwa ajili ya Kristo. Maana yake kuishi kwangu ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Bali hata nikifa, kwangu mimi kifo ni faida, maana ninaenda kukaa na Bwana. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo ilifika wakati huo Paulo anawaambia, maana walitafuta kila aina ya kuweza kumkamata na kumuua, lakini wakawa wanashindwa. Mara nyingine Paulo alikuwa akipigwa mpaka ikafikia wanafunzi wakawa wamemweka kwenye likapu, wakamdondosha kwenye ukuta, wakamtupa huko ili kwamba atoroke. Akapitia mambo magumu kiasi ambacho akasema, ninahesabu mambo yote kuwa kama mavi ili nimpate Kristo.
Amen.
Manake Paulo aliuona uzuri ambao uko ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuambie kitu kimoja. Aliye ndani ya Yesu Kristo ndiye anayejua thamani ya Yesu Kristo.
Amina.
Asiye ndani ya Yesu hawezi kujua hiyo thamani. Ili ujue ladha ya Coca-Cola ni uinywe.
Ndio.
Kama hujawahi kunywa utatudanganya.
Yes.
Kwa hiyo ili ujue utamu wa wokovu, utamu wa Yesu ni uingie ndani yake.
Amen.
Sema amina. Haleluya.
Amen.
Sasa akafikia wakati akasema, kuishi kwangu mimi ni Kristo. Maisha yetu tumeyatoa sadaka kwa Mungu. Maisha yetu tumeyatoa sadaka kwa ajili ya Yesu Kristo.
Kumtumikia. Tumeacha kutumikia ulevi, tumeacha kutumikia uzinzi, tumeacha kutumikia wizi, tumeacha kutumikia uchawi, tumeacha kutumikia uganga, tumeamua kumtumikia Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalie mwenzako mwambie, wewe uko kwa ajili ya kusudi gani? Manake inawezekana upo kwa ajili ya kusudi la kuloga wenzako. Uko kwa ajili ya kusudi la kuloga watoto wa wenzako. Uko kwa ajili ya kusudi la kuachanisha ndoa za watu. Uko kwa ajili ya kusudi la kuiba wake za watu. Huo mpango ni mbaya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna watu leo wanajisifu eti nimemchukulia mke wake, nimemchukulia mume wake. Sikia nikuambie. Sikiliza nikuambie. Kuna siku yatakukuta ambayo yote uliowafanyia watu yatakupata tu. Maanake malipo ni hapa hapa duniani.
Ndiyo.
Sema amina.
Amen.
Kama wewe kazi yako ni kuloga watu, endelea kuloga, lakini utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maanake kuna watu ambao wanaishi kama wafalme. Kuna watu wakionekana ni kama vile watu wanafaa kutetemeka. Sikia nikwambie, ukiokoka hauogopagi mchawi.
Yes.
Sikia nikwambie, hauogopi mchawi hata kama amekuzidi umri. Na hata kama uko hapa mchawi umenizidi umri, hauniwezi kwa sababu ninaishi kwa kusudi la Bwana.
Amina. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kuna mtu mmoja ananielewa mchana wa leo?
Amen.
Paulo anasema kuishi ni kwa Kristo. Yaani tupo tunaishi kwa ajili ya Kristo.
Ndio.
Sara aliishi kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Sasa kifo kwake ni faida.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Sisi ndio tunahuzunika kwa sababu kimwili tunahuzunika.
Ndio.
Lakini ukiangalia kuna faida ambayo ameipata ya kukaa pamoja na Bwana.
Ndio.
Kama mwendo wake ameumaliza vizuri, kuna siku tutamuona kule.
Yes. Amen.
Kufa ni faida.
Faida.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja, jambazi mmoja, kuna kisa kimoja nilikisikia, jambazi mmoja akaingia kwa kanisa fulani, akaingia pale akapiga risasi ta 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 ta. Haya, wale wanaotaka kufa waende kwa Yesu, pita hapa. Wale wasiotaka kimbia. We, mlango ulikuwa mdogo. Watu walichomoka, wakabaki watu wachache. Wanaogopa nini? Kufa.
4.
Hata wewe hapa leo unaogopa kufa. Unaogopa kufa, lakini wewe ni marehemu mtarajiwa. Utakufa tu.
Ndio.
Sasa shida inakuja pale kwamba utakufa kufaje? Biblia inasema katika Ufunuo 14:11, heri wafu wafao katika Bwana.
Bwana.
Maanake kuna kufa nje ya Bwana. Maana baada ya maisha haya kuna maisha mengine.
Amina.
Na maisha haya yanategemea namna gani umeishi hapa duniani. Wala usitegemee kwamba ukifa hapa duniani sisi wachungaji tutakuombea ulale pema peponi. No, hata tukaomba tukafanyaje, kinachokufuata ni matendo yako.
Amina.
Haiwezekani uwe unatesa waume za watu, wake za watu, halafu utusumbue sisi eti tukuombee ulale pema peponi. Never, haipo. Haipo kitu kama hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inategemea namna gani umeishi hapa duniani.
Ndio.
Mungu anavuna kile alichokipanda. Sema amina.
Amen.
Siku yako ya kufa kisha fika, Mungu anachukua. Kwa hiyo hatuna haja ya kumpangia Mungu kwamba huyu mweke hapa na huyu mweke pale. Yeye mwenyewe ndiye anayejua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati naokoka, ndugu zangu wakasema hatukuziki. Nikamwambia msiponizika mtanukiwa. Mimi saa hiyo niko na Bwana mawinguni. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikuogopa kwamba mtanukiwa, sipo. Amen.
Amen.
Wakati naokoka paliamka timbwili. Haleluya.
Amen.
Ndugu alinikataa. Na kuna kipindi marehemu babangu alifanya hivi.
Kuna dadangu mmoja aliolewa kwa upande wa Kikristo. Sasa mama kang'ang'ana akawa ameolewa. Lakini baba kile kitu kikamkera sana. Akashika maji akayanywa. Akatufa lute. Sema mwanangu yoyote atakayekuwa aneoka Mesia aokote, sio aotoe makopo, sio alizungumza lugha gani hapo, aokote makopo.
Yeah.
Sasa mimi nimekuja nimeokoka, sijui hili wala lile, kumbe ndugu zangu wananichungulia jamaa we kichaa, aokote makopo. Wakiona ninavyoomba kanisani wanajua tayari, yani si unajua walokole wanavyoombaga. Nimemchungulia jamaa kishaanza kuchanganya huko. Ashaanza kuchanganyikiwa. Saa nyingine nafunga, si unaona sasa hivi afanye biashara. Sasa atakaa masikini tu. Yaani sasa hivi mtamwona anaokota makopo. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Amen.
Hamna makopo.
Amen.
Matokeo yake ni kuvaa suti na kumtumikia Bwana.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa ajili ya nini? Kusudi, kwa ajili ya kusudi.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Sikia niwaambie ndugu zangu, hakuna dini mbaya hapa duniani. Maana dini zote zinaelekeza watu katika mambo ya haki. Hakuna dini inayomwambia mtu kajwe, sijui kajwe pombe, sijui kafanyaje. Amen. Hamnaga hiyo kitu. Si ndio jamani? Ukikuta zinazofanya hivyo ujue hizo ni za kishetani. Za kishetani, hata sisi tuna dini nazo. Bwana apewe sifa. Amina. Ukiona mjukuu wako, sijui nani wako, ameamua labda kukua kwa imani kingine, muombe tu Mungu wako. Muombe nani? Mungu wako. Kuna wakati Gideoni alivunja madhabahu ya baba yake usiku wa manane. Naenda kumaliza. Asubuhi wanakuja wanakuta ile madhabahu imebomoka. Wale jamaa wakasema, Yoashi, mtoe mwanao, amevunja madhabahu ya Baali. Tunataka tumuue. Yule jamaa akamwambia, jamani, sasa kama Baali ni Mungu, kwa nini msiache ajitetee?
Yes.
Acha huyo Mungu ajitetee. Mungu apiganiwi, Mungu anajipigania mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anajipigania mwenyewe.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mungu anajipigania mwenyewe.
Mwenyewe.
Hahitaji kupiganiwa. Yeye ni Mungu limited. Sema amina. Tunaishi kwa ajili ya kusudi la Mungu. Sema amina.
Amen.
Tatukalia sana Sara, jamani ameenda. Oh Sara, ni kweli inauma ndani ya moyo. Lakini sikia, hata Stefano aliuawa mapema tu, alikufa mapema tu kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Amina.
Ndio amechaguliwa kuwa shemasi, ndio anaanza kwenda kuhubiri, anakutana na wazee wa sinagogi, anahubiri habari za Yesu, wanampiga kwa mawe, Mungu anaangalia, analiangalia tu. Mungu anaruhusu, anakufa Stefano, anazikwa, injili inaendelea.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo hatutakiwi tusikitike, bali tuamini kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Amina.
Mgeukie mwenzako mwambie unaishi kwa kusudi gani? Kusudi ambalo, maana kuishi kwako ni kwa ajili ya kitu na kufa iwe ni faida. Na hapanaga njia nyingine. Yesu Kristo anasema katika Yohana sura ya 14 kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yeah. Yes.
Katika Matendo ya Mitume sura ya 4 Biblia inasema kwamba kwa huyo manabii wote wanakiri kwamba kwa jina lake kila mtu atakayemwamini anapata ondoleo la dhambi.
Yes. Amen.
Yesu Kristo sio kwa ajili ya Wakristo.
Yes.
Yesu Kristo ni kwa ajili ya watu wote.
Yes.
Watu wote wenye mwili. Yesu Kristo ni wao.
Amen.
Uwe ni sijui nini, uwe nani, Yesu ni wa watu wote.
Amen.
Ndio maana Wakristo mkiringaringa mkisema Yesu ni wa kwenu, sisi Waislamu tunaokoka na tunamhubiri Bwana na nyinyi mnabaki kuwa pale pale.
Amen.
Kwa hiyo nawapa pole Wakristo wanaosema kwamba Yesu ni wa kwao. Yesu ni wa wetu sote.
Yes.
Ndio maana ametutoa, ametufanya tuwe watumishi wake. Sema amina.
Ndio. Amina.
Sema amina.
Amen.
Kinachotakiwa ni wewe kuweza kumkubali aweze kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes. Amen.
Uache dhambi, uache uzinzi, uache uchawi, uache uganga, uache kila namna ya ushirikina, umwabudu yeye katika roho na kweli.
Amen. Amen. Amen.
Yeye hachanganywi, hachanganywi na shetani.
Amen. Yes. Ndio.
Yeye ni Mungu peke yake, anasimama limited, anajitegemea, hategemei hirizi, hategemei sijui zindiko, hategemei kitu chochote, anajitegemea mwenyewe.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Mtu mmoja wakati fulani nimeenda kuhubiri, mzee mmoja akaja akaniambia, kijana, umezindikwa zindikani, mbona kila nimekutafuta sijakupata?
Yes. Yes.
Nikamwambia, tulia mzee wangu, mimi liko zindiko moja tu ambalo nimezindikwa nalo, la damu ya Yesu Kristo iliyo hai pale msalabani.
Mm. Yes.
Hiyo imenizindika. Maana mzee amenitafuta amenishindwa.
Amen. Yes.
Hata wewe unaweza ukanitafuta utanishindwa, kwa sababu ndani yangu yuko Yesu Kristo aliye hai, Simba wa kabila la Yuda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndiye, naomba uniandalie ile wimbo niliokurushia wakati namaliza. Uko hapa, okoka rafiki yangu, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina. Amen. Ndio.
Nje ya hapo tutakutana baadaye.
Mm.
Tutakutana wapi?
Baadaye.
Baadaye. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa neno lako. Naomba ulibariki kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Kama unaweza kuimba na mimi huu wimbo, naomba usimame.
Amen.
Chap chap, nimeshakuambia kabla. Nitamjua Yesu atatukaribisha pale kwake. Atasema, karibuni wanangu mlioteseka. Oh, nitamjua.
Iko siku tutaonana naye, tutaingia pamoja naye. Akasema Bwana mwenyewe atatufuta machozi. Nenda mwanangu, nenda, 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 nenda Sara, tutakutana baadaye. Nitamjua shujaa amemaliza mwendo. Bado kitambo kidogo tu. Baridi kali. Nitamjua.
Hakuna ajuaye hakuna ajuaye kufanya nani Bwana tunakuomba.
Nitamjua.